Si ndio? Unanichukuliaje humu ndani? Mimi ndio mwanaume, naweza nikaongea chochote na sipingwi na mtu yoyote. Wewe kwani ubishani na mimi? Wewe ni mwanamke tu humu ndani, unatakiwa uniheshimu.
Makelele kila siku, mimi nimechoka, acha niondoke zangu.
Uende wapi? Kwa hiyo unanipanda kichwani, si ndio?
Sasa unabwata bwata nini?
Afu wewe una heshima, unasikia?
Mbona nipiga piga, nimekukosea nini unanipiga piga? Acha niondoke zangu kwetu. Nipishe mimi niondoke.
Wewe Habiba. Habiba.
Hey, cute. Why are you crying? Crying is not solution. Unanifanya nikumbuke mbali sana. Nilipokuwa when I was a kid, mama yangu alikuwa anaishi na baba yangu wa kambo. Basi alikuwa anampiga mingumi kweli kweli, anampiga na kumtukana matusi. Mwisho wa siku mama yangu akawa analia kama unavyolia wewe. Please, usinikumbushe huko. Umesikia? Hey, usilie. Umesikia? Ni nani mbaya anayekupiga wewe hivyo? Ni nani anayempiga mwanamke asiyejua thamani yake? Hebu twende tuzungumze sehemu. Eh? Hutakiwi kulia. Umesikia? Sauti hiyo unatakiwa unaitoa sehemu yenye furaha, sio kwenye kilio. Umesikia? Oh, mbona huyu? Umesema unaitwa nani? Unaitwa Habiba.
Habiba.
Ah, okay. Ni nani aliyekupiga?
Mume wangu kanipiga.
Mume wako? Ah. Mwanamke apigwi. Hata mwanamke kukosea vipi, unazungumza naye. Asipokuelewa unamwacha. Wako wengine unamtaka. Au umezaa?
Hapana.
Haujazaa, hapo anakupiga. Leo ukimzalia, si ndio atakudharau kabisa. Ah, kusema kweli amekufanyia kitu kibaya sana kwenye maisha. Mwanamke mzuri kama wewe, kwa nini anakupiga? Eh?
Ndio hivyo, ndio mambo ya familia.
Habiba.
Naam.
Ah, nilivyoona unalia nikajisikia huzuni sana. Nilikumbuka kuhusu mama yangu. Naye alifanyiwa ukatili kama huo. Ni kitu ambacho huwa sikipendi kukisikia kwenye maisha yangu. Kwa nini umpige mwanamke? Kama mmeshindwana, si unaachana naye? It's so bad. Haipendezi. Au maisha ya kizamani, kwa nini tu umpige? Umemshinda unamwacha. Wako wengine wanamhitaji, wataishi naye vizuri. Habiba, kwangu mimi ni rise and shine. Yaani una rise na una shine. Umeelewa? Aya, kunywa kidogo. Tamu. Ah, najisikia vibaya sana. Msichana mzuri kama wewe unapigwa. Usingekutana na maisha kama hayo. Unaniamini?
Hapana, siwezi nikakuamini kwa sababu ndo mara ya kwanza, siwezi nikakuamini 100%.
Ah, una haki ya kutokuniamini, lakini nahitaji kusimama kama mwanaume. Sitaki ulie tena, wala sitaki machozi yawe katika njia yako. Huku ni kukosa heshima. Na kwa hiyo anakupiga, lakini hapo ulimcholea. Eh?
Hapana, nilichora mwenyewe tu kwa mapenzi yangu.
Ah, kwa mapenzi yako. Kwa hiyo mapenzi yako hayana mtu. Kwa mfano, unaweza ukampa mtu mapenzi Ya upendo zaidi, ukamchora hata jina lake, kwa mfano sio mbaya, Zakaria, ikakaa kifuani kwako.
Yote sawa tu.
Najishangaa kwa nini nimekukuta. Najiona tu kila nikikutizama nasema kwamba tungekutana kabla ya huyu mwanaalamu kukuona, ungeenjoy sana. Mimi napenda music, napenda kudance, napenda kucheka, napenda kutabasamu. Yaani napenda mwanamke napokuwa naye awe ana furaha furaha tu kama kamalikia fulani fulani na kamwili kako kadogo kadogo haka. Hauna kuboa. Sikuboa. Okay, basi tu. Okay, cheer. You know, siwezi kufika location kwa sababu haitakuwa poa. Najua.
Ila leo nimeenjoy. Nimeenjoy sana.
Kwangu mimi napenda kufanya matumizi na mwanamke mzuri kama wewe. Sasa kuwa makini na mtu ambaye akupe furaha kwenye maisha yako, akupe pesa, akutoe out. Unaishi naye kwa ajili gani? Mwanaume wa namna hiyo unaachana naye, umesikia?
Bye.
Sikiliza. Maisha ni mafupi. Adui anayekutesa yuko ndani mwako. Take care.